Kifo cha Costa Titch kimemuumiza sana Diamond Platnumz. Ameendelea kuomboleza kifo chake. Umekwishaona kwamba kwenye profile picture yake ya Instagram ameweka picha ya marehemu Costa Titch, lakini vile vile usiku wa Jumapili aliweka mfululizo wa picha kuomboleza kifo chake. Ya kwanza ndio hii unayoiona hapa, ambapo walikuwa pamoja na akawa ameweka emoji ya mpasuko, emoji ya love yenye kupasuka, ni broken heart. Alafu picha iliyofuatia ni hii hapa kwenye set ya Superstar, unamuona hapo Costa Titch kwa amekaa juu ya meza. Ya tatu ni hii hapa, Diamond yuko nyuma, Costa Titch unamuona yuko mbele hapo. Alafu kwenye picha hii ameweka emoji ya kupasuka kwa moyo pamoja na ya kulia. Akaja kuweka tena hii hapa set ya Superstar wakiwa pamoja. Alafu akaweka hii hapa ni picha ambayo inaonyesha akiwa pamoja na Liza. Hapa nadhani ndio walikuwa wanaweka vocal wakati wanafanya project zao. Then hapo kwenye picha vile vile akawa ameweka Broken Heart. Picha nyingine ni hii hapa, unamuona huyu hapa ni Swank Jerry akiwa amesimama mlangoni hapo, alafu Costa Titch yuko kwenye kochi amekaa na mwanae hapo, wanapiga story, wanacheka. Swank Jerry na Diamond wanashiriki pamoja kwenye Young Famous and African. Alafu picha nyingine ni hii hapa ambapo Diamond yuko na Costa Titch kwenye set ya collab yao ya Superstar. Nyingine ni hii hapa picha peke yake ya Costa Titch kwenye hiyo set ya Superstar. Hii hapa ni video ameweka ambapo inaonyesha video ya Superstar hii kwenye behind the scene hapa wakiwa pamoja. Hii ameweka ndefu kidogo video ikiwa inafanyika na Diamond akiwa anasalimiana na Costa Titch hapo pamoja na shots zingine ambazo zinapatikana katika video yao ya Superstar. Then ya mwisho ni hiyo hiyo vile vile behind the scene ya video ya Superstar. Hapo unaona crew nzima iko hapo, kinachoendelea na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama ambavyo umeona kwamba kifo hiki kimemuumiza sana Diamond Platnumz kwa sababu hajafanya chochote leo zaidi ya kupost tu mambo yanayohusiana na kifo cha Costa Titch. Tofauti kidogo na kifo cha AKA ilivyokuwa, hakushare chochote kabisa. Sijui kwa nini, lakini ni wazi kwamba kifo hiki kimemuuma zaidi, au kwa sababu alitengeneza chemistry kubwa zaidi na Costa Titch. Nadhani vile vile hata kwenye page yake, kwenye main page, bila shaka atakuja kuandika kwa nini kifo hiki kimemuuma zaidi, na uhakika atakuwa na maelezo marefu zaidi ya kueleza kwa nini amefanya hivyo. Well, mtu mwingine ambaye ameomboleza kifo cha Costa Titch ni Akon. Afahamu kwamba Akon alikuwa amekwisha msainisha Costa Titch katika lebo yake ya Convict Culture, na hii ni kwa sababu alikuwa anataka mpeleke Costa kidunia zaidi, kwa sababu alikuwa anaamini kwamba ana uwezo wa kufika mbali kutokana na package aliyokuwa nayo. Kwa hiyo ameweka ile statement ya familia kuhusiana na kifo chake na akaweka caption inayosema, kwa mioyo mizito tunatangaza kufariki kwa kaka yetu Konstantinos Tsobanoglou aka Costa Titch baada ya tukio la kuhuzunisha na lisilotarajiwa lililotokea usiku uliopita na kusababisha aanguke jukwaani. Costa Titch alikuwa zaidi ya msanii tu, alikuwa superstar matata na mtu anayejituma sana, mwenye moyo mkarimu ambao ulifanya apendwe na wote waliomzunguka. Nakumbuka pindi Babs aliponichezea wimbo wake kwa mara ya kwanza, nilishawishiwa kuwa ataenda kufanya makubwa kwenye dunia hii. Costa Titch alikuwa na maono ambayo hakika nilijua angeenda kutawala tasnia ya muziki duniani, na alikuwa mbioni kufanya hivyo pindi mipango ya Mungu ilipoingilia kati. Imekuwa ni siku yenye huzuni sana, lakini kile kinachonifanya nijisikie vizuri ni kujua kuwa amefariki akifanya kile akipendacho zaidi kwenye dunia hii. Mungu akubariki Costa. Timu nzima ya Convict Culture imempoteza kaka na memba muhimu wa familia. Mioyo yetu inaenda kwa familia na marafiki. Tupia komenti yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.